Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, nataka pia kuwaomba sana. Mmesikia MRI mashini hii imegharimu shilingi bilioni 3. Bilioni 3 ni hela nyingi. Kwa hiyo niendelee kuwaomba watumishi wote ambao wanahusika na ile mashine kuhakikisha kwamba inatunzwa. Muda uliopangwa kwa ajili ya matengenezo basi uzingatiwe, na mhakikishe kwamba mashine hii itadumu ili wananchi wetu, lakini pia hao majirani zetu ambao sasa muda mfupi tu nadhani sasa hospitali hii ya kanda kweli inakwenda kuwa kitovu cha utalii wa tiba. Kwa ni jambo kubwa, ni jambo kubwa, na nchi yetu inazidi kupaa. Kama na majirani na hao wengine tuliowasikia wanafuata huduma za kitaalamu hapa, waje kutibiwa hapa, lakini wataalamu wetu waende wakawafundishe kule, ni jambo la kumshukuru Mungu na kujivunia. Hongereni sana. Basi nimesikia hayo mengine na naomba niseme naibu waziri yuko hapa. Kwa hiyo hii ya kuifanya iwe taasisi, mkamilishe hayo yanayotakiwa mara moja pamoja na bodi yake. Kwa mambo mazuri namna hii, Mheshimiwa Spika, ni kuhakikishie kabisa kwamba tutalifanya hili, na hii ni taasisi moja ya kujivunia na sio zile nyingine ambazo Mheshimiwa Rais alielekezwa kwamba hizi naona zinafyonza tu hela za walipa kodi hawa, kwa hiyo ziondoke zikae pembeni. Kwa bila shaka hili litafanyika katika kipindi kifupi. Basi ndugu wananchi, napenda tena niwahakikishie kwamba serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia ina dhamira ya dhati kabisa ya kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba huduma bora za afya zinasogea karibu na wananchi walipo, na kuondoa hizi adha na gharama kubwa za kuwahudumia. Kwa hiyo na sisi wasaidizi wake kadhalika hatutalala, tutaendelea usiku na mchana kufanya kazi ambayo ndiyo iliyotufanya mtuweke katika ofisi zile kuwahudumieni, na sisi sio kuwa mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.